Jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa wasanii ambao wamefanya vizuri 2023. Walikuwa wanapata tunzo zao za Dafesta kutokea pale Des Moines. Na mgeni rasmi kwenye shughuli hiyo kubwa alikuwa ni Hamisa Mobetto. Sasa ujio wa Hamisa Mobetto kwenye shughuli hiyo ya Dafesta kwenye ugawaji huo wa tunzo umeleta mambo mengi sana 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 sana. Mmoja wa watu ambao amezungumza huku mtandaoni ni Nelly Wangu. Kama unavyomjua Nelly Wangu, yeye bana waga apitishi jambo, alafu jamaa waga siti kuzungumza pale anapoona anastahili kuzungumza. Kwa hiyo kuna machache ambayo ameyazungumza hapa. Hebu tuende tuone Nelly Wangu amezungumza nini kuhusiana na Dafesta. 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 Kuna posti kadhaa kuhusiana na Dafesta ambazo Nelly ameziposti na comment zimekuwa nyingi sana kwa wadau. Hebu tuende tukazicheki.
Greetings to the entire Dafesta community across the globe. I am Raymond Abwe, the Executive and Community Relations Director for Des Moines African Youth Festival Award, known as Dafesta. Today, I stand before you with great pleasure.
Kwanza ameanza kwa kushare video ya Gaspar akiwa ameshika tunzo zake mkononi pamoja na video, alafu kwenye caption akawa ameandika hivi: kuna moyo unaniambia Nelly wangu si useme tu, hafu kuna kaujumbe kanakuja eti we acha ujinga wako. Ila wasanii wetu inabidi mwanze kutambua thamani yenu. Mkishajua hawawezi kufanya bila nyie, basi mjue thamani yenu ni kubwa sana. Hiyo ilikuwa ni posti ya kwanza ambayo mtu mzima Nelly Wangu ameishare. Hakuishia hapo. Kuna posti ya pili ambayo pia ameishare. Kwenye backgraph ameandika Dafesta, ifike hatua muwaheshimu wasanii wetu. Kwenye caption hapa ameandika kuwa Dafesta, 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 ifike hatua sasa muwaheshimu wasanii wetu na sio kuwaona eti mnawasapoti, kumbe mnawatumia kwa manufaa yenu wenyewe. Hamisa amelipiwa ndege, Hamisa amelipiwa visa, Hamisa amelipiwa tiketi ya ndege tena business classes. Hamisa amelipiwa 5 star hotel. Hamisa amelipwa hela ya kutosha tu kuja kuhosti. Mumeenda kuweka mabango yenu yenye picha ya Hamisa kule New York Times Square kwa gharama kubwa. Hafu wasanii wetu wanatoka masteti za mbali kwa nauli zao, magari yao na gesi wanalipa wao, ili waje kupata tunzo ambayo haina hela wala faida yoyote, kwa kuwadanganya eti mnawasapoti. Support which? Where? Who? Wasanii wetu, ifike muda na nyie mjue thamani yenu. Mbwa nyie, alafu mnakuja kunilaumu mimi na kunitukana kila siku kwenye media eti siwasapoti kwa kuwasapoti. Afro East Flavor tumeipambania hadi leo, tunaipambania sana, lakini wasanii wenyewe ushuzi mtupu. Kama Dafesta wanawasapoti, mbona sijawahi kuona wanaposti nyimbo zenu kwenye peji yao au kuwapa hela ya promotion? Ifike hatua mjielewe pesire zenu. Alafu akamalizia hapa kwa neno ambalo huwa anapenda kulitumia, kubwa la maadui. Huu ndo ujumbe wa Nelly Wangu kwenda kwa Dafesta pamoja na wasanii. Sasa kwenye comment hapa kuna watu mbalimbali ambao wameweza kuja kucomment. Tutazipitia kwa haraka haraka tuone watu wameongea nini kupitia comment, kile ambacho watu wamemjibu. Mmoja ya watu ambao wamekuja kujibu kwenye comment ni K-Light. Tunajua K-Light naye ni msanii Naye pia alikuwa nominated kwenye hizi tunzo kwenye Best Song of the Year, lakini hakuweza kuchukua. Hii ndio tunzo ambayo imechukuliwa na Gaspar. Sasa K-Light yeye kwenye comment amesema hivi, amemjibu Nelly hivi: "Hey, nimelia sana my brother Nelly wangu, hata mimi kuna kipindi nilikuwa upande wako kuilaumu Dafesta, ila baada ya uchunguzi nikajifunza neno branding ni nini, nikaona wapo sahihi sana kufanya wanachokifanya. Anyway, siku moja nitakuja kuwapa wasanii wenzangu elimu kidogo kwa nini Dafesta wanawafanyia hivyo, sio kwa ubaya. Nelly wangu kaka, nikumbushe kitu tu, jukwaa la Dafesta ni kubwa sana kaka, ila umeshawahi kuziona performance za wasanii unaowatetea? Wasanii wanaenda kurukaruka jukwaani kupiga kelele, hawalitendei haki jukwaa, alafu unataka walipwe?" D-Sanks naye amedondoka kwenye comment, naye ni msanii na alikuwa nominated pia kwenye tunzo za Dafesta kama Best Song of the Year. Kwenye comment amesema, "Give them time, I think they are trying." Shabani Oze Ngena naye hajaongea chochote, lakini yeye amepiga emoji za fire kama amekubaliana na kile ambacho Nelly ameongea, alafu akawa ameinua mikono juu. Brownie yeye anasema shida hawajielewi hawa wasanii wenu ama China. Official Patience Kani, tatizo ni ushamba mwingi, anasema hivyo yeye. Julienne Melissa naye akadondoka hapa kwa lugha ya kigeni akasema, "Dafesta is an organization, no a label. BET Award, they don't pay artist. MTV Award, they don't pay artist. Grammy, they don't pay artist or book their flight for the award day. We African tuwe tuna support each other." Nelly wangu akaamua kuja kumjibu Julienne Melissa. Akasema, "Julienne Melissa, ndo maana huwa nawaambiaga kujua Kiingereza sio ndo kujua kila kitu. Unaijua MTV Base, Trace TV, BET TV zile ni nini sasa kama sio TV zao?" Joshua Msombo naye akadondoka kwenye comment akasema hivi, "Wasanii wetu hawajielewi, wanafanya music for fun and kupata mademu, hawa invest kwa music bro." Kadijo naye amedondoka kwenye comment akamwambia Nelly wangu, hebu acha kiherehere, sema unajifanyaga mjuaji and you don't know nothing about marketing strategy. Kwa hiyo wewe unafikiri unavyopostigi uto tu clip Insta ndo unawasapoti? Hey, toka umeanza kuwasapoti, toka umeanza kuwaposti, nani ameona mabadiliko kwenye career yake? Look, music and the whole entertainment industry is about connection, na tunzo ni just ku appreciate wanachokifanya na kizungu hapa kidogo nitaruka bana, inabidi nikimbia ya maneno ya kizungu. Lolento Bad Nation na amedondoka hapa akasema, "Nelly wangu, Dafesta ni award organization ambayo watu wameamua tu kuifanya hivyo kwa kuwasapoti wasanii wetu. Hakuna organization yoyote ile ya award ambayo inalipaga wasanii. Yaani mtu akupe tunzo yake tena akulipe hata na wewe. Watu muwe na shukrani. Pia kama hoja yako ni kuhusu wasanii wetu kutolipwa na Dafesta, tungependa uposti list ya hawa wasanii wetu ambaye anaspendi pesa za kurekodi video na audio alafu analipwa na YouTube. Ifike wakati hawa Dafesta wapongezwe kwa hichi wanachokifanya mani." Ton Mills Na amekuja kumjibu Nelly hapa, amesema Nelly wangu, branding sio kitu rahisi kama unavyofikiria na wala haitokei kwa bahati mbaya, ila kwa juhudi za kila siku. Platform yoyote inayokupa nafasi ya kutambulika na kupata experience unapaswa kuiheshimu. Hilo hebu fikiria BET, Grammy, MTV na platform kibao tu hazilipi artist na wana perform artist wakubwa. Nafikiri artist wanatakiwa kufurahia na kufanya vitu vikubwa kwa ubora zaidi na kupata experience ya majukwaa makubwa. KZ, hilo ni moja kati ya majukwaa makubwa. Huseni Shabani naye amedondoka kwenye comment, yeye anasema wasanii wetu hawajielewi, wanafanya mziki ili kupata fedha wala kufikia malengo, wanafanya ili kupata mademu. Imagine, nimefuata maneno yako, nimeona umeongea pointi kabisa. Haya ni maneno ya Huseni. Hichi ndo ambacho kinaendelea huku mtandaoni kwa sasa hivi. Story kubwa ni Dafesta. Kama unavyoona hizi ni komenti mbalimbali za watu ambao wamezungumza kutokana na post ya Nelly wangu. Nelly wangu anasema kuwa Dafesta hawasapoti kazi za wasanii ila wanawatumia wasanii. Wasanii ni kama hawajielewi, kwa nini wanakubali kutumiwa? Hayo ni maoni ya Nelly wangu. So ukiwa kama mdau au mpenzi wa mziki, una kipi cha kuzungumza? Unahisi Dafesta wako sahihi na wanachokifanya ni kizuri? Aidha unahisi maneno ya Nelly yako sahihi kuwa Dafesta wanawatumia wasanii tu na hawa wasapoti? Nipe komenti yako hapo, uniambie una kipi cha kuzungumza. Sisi kama vijana tuna kipi? Mawazo yako ni yapi kuhusiana na hili? Mimi naitwa Green Up Official aka Juma Kasanda Mali ya Mungu. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea update zote ambazo zitakuwa.